Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaingia kwenye kipindi kingine cha kujifunza neno la Mungu. Leo tuna wageni wangapi ambao wametutembelea? Wageni waliotutembelea toka wale wa jana na wa leo. Waliokuwepo jana wageni na wamerudi leo, naomba niwaone kwa mikono. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Na wageni wapya waliotutembelea leo, mbarikiwe sana. Nanyi tunaendelea kuwakaribisha. Makambi yetu bado yanaendelea, hivyo muendelee kuwaalika na wageni wengine. Kuna mibaraka mikubwa mtakutana nayo, na ninaamini ya kwamba baada ya mikutano hii kwa kweli kila mtu ataona mkono wa Bwana. Inawezekana hivi. Kuna maswali hapo hapo, naomba mzee wa kanisa utaangalia kama kuna maswali utanikabidhi niende nazo ili kesho nianze na maswali. Mtagundua ya kwamba kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya maisha yetu Mungu akubaliane nayo. Na nikuthibitishie, Mungu akikubaliana na maisha yako, kimsingi mapito yako atayanyosha. Kwa hiyo watu wa Mungu, tukabidhi Mungu kila jambo. Na hata haya mahusiano tunayojifunza hapa, cha kwanza ni maombi, sawa? Yaani ukimuomba Mungu kwamba nipe mke ambaye kwa kweli nikimuona hivi moyo wangu unafurahi. Si yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa? Sasa atakupatiaje mtu ambaye mnachukiana? Atakupatia mtu ambaye wewe mwenyewe ukimuona hivi unasema asante Mungu kwa kunipatia huyu. Kwa hiyo kila jambo mtangulize Mungu. Kila jambo muombe Mungu. Tunaendelea na mada yetu ya sifa za heri kwa wanaofanyaje? Wanaojihusisha. Na siku ya kwanza tuliona heri walio maskini wa nini? Siku ya pili tukaona heri wenye moyo safi. Lakini leo tutaenda kuangalia heri wenye njaa na kiu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye njaa na kiu ya nini? Ya haki. Twende kwenye kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 6. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Msomaji, naomba utusomee. Heri wenye njaa na kiu ya haki, twende.
Mathayo 5 mstari wa 6. Heri wenye njaa na kiu ya haki.
Heri wenye njaa na kiu ya nini?
Ya haki. Maana hao watashibishwa.
Maana hao watafanyaje? Watashibishwa. Heri wenye njaa alafu wana kiu ya haki, kwa maana watashibishwa, watashiba. Tuliona namna ambavyo Yesu anapozungumza sifa za heri, anatoa sifa ya watu ambao wanatamani wawepo ndani ya kanisa. Na sifa hizo tutaziona na tumeendelea kuziona. Na leo tutaangalia sifa za watu wenye njaa na wana kiu ya haki. Unajua, kila mmoja wetu ameshapitia uzoefu wa kupigwa na njaa. Halo? Uzoefu wa kupigwa na nini? Na njaa. Katika mazingira yoyote. Kama hujawahi kupigwa na njaa, we ni mboga saba. Mungu akubariki. Lakini hata hivyo, hata mboga saba kuna siku ulichelewa kula ukapigwa na nini? Sio kwamba ulikosa, lakini ulichelewa nini? Ulichelewa kula. Inawezekana sisi ambao tumesoma shule za St. Kayumba, unatoka shuleni saa 7 ile, alafu unakuta mama hajapika. Yaani unampiga mama jicho kama vile amefanya uzembe. Kumbe mama naye alikuwa shamba. Njaa. Ukienda kukagua kwenye chupa hamna uji au hakuna chai, unasema ah. Kwa hiyo njaa ni kitu ambacho kimsingi hakuna anayependa kupigwa na njaa. Lakini Yesu anasema Heri wenye njaa na kiu ya nini? Ya haki. Njaa ni kukosa chakula kwa wakati mwafaka, hivyo tumbo linakuwa katika hali ambayo sio nzuri. Na mtu ambaye ana njaa anatafuta namna ya kupata chakula. Na kimsingi katika maisha bora ukose kila kitu ila upate nini? Chakula na nguo ya kustiri mwili wako. Chakula ukikosa, ndugu yangu, ni hatari sana. Yesu anaposema heri wenye njaa anamaanisha nini? Je, Biblia inazungumziaje njaa katika muktadha wa kiroho? Katika kitabu cha Amos sura ya 8 mstari wa 11, aliyepata anaweza akasoma.
Amos sura ya 8 mstari wa 11.
Naam.
Angalia siku zinakuja.
Angalia siku zinafanyaje?
Zinakuja.
Zinakuja.
Asema Bwana Mungu.
Asema nani?
Bwana Mungu.
Yaani Mungu anasema angalia siku zinakuja,
Ambazo nitaleta njaa katika nchi.
Ambazo nitaleta njaa katika nchi.
Si njaa ya kukosa chakula.
Si njaa ya kukosa chakula.
Wala kiu ya kukosa maji.
Wala si kiu ya kukosa nini?
Maji. Bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Bali ni ya kukosa kuyasikia maneno ya nani? Amos anasema katika kitabu cha Amos, Mungu anasema angalia siku zinakuja ambapo ataleta njaa duniani, lakini sio njaa ya kukosa chakula wala sio kiu ya kukosa maji, bali ni njaa ya kukosa neno. Kumbe Yesu anapozungumzia heri wenye njaa, azungumzii njaa ya chakula, anazungumzia njaa ya neno la nani? Anasema heri wenye njaa na wenye kiu. Ukikamatwa na kiu vizuri, nadhani unaelewa mziki wake. Na anasema hawa wenye kiu nao wanahitaji maji. Sasa twende tukaangalie, je, kwa nini wenye njaa wanapewa heri? Na ni chakula gani kinachoweza kuwashibisha wenye njaa? Hello? Ni chakula gani ambacho wenye njaa wakila watashiba? Kwa sababu unapoumwa na njaa lazima upate chakula. Sasa ni chakula gani ambacho wenye njaa wakila watashiba? Yohana 6 mstari wa 6, nani? Yohana 6 mstari wa 54 mpaka 56. Yohana 6 mstari wa 4 mpaka 56. Neno linasemaje?
Anasema aulaye mwili wangu
Haulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu Anao uzima wa nini?
na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Wa milele.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu,
Nami nitamfufua siku ya mwisho.
Nami nitamfufua siku ya mwisho.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli.
Alo, mwili wangu ni chakula cha nini? Alo.
Na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu Hukaa ndani
hukaa ndani yangu. yangu. Nami hukaa ndani yake.
Nami hukaa ndani Yake.
yake.
Halo. Sasa watu wakisikiliza hili fungu wanafikiri nataka kuhubiri habari ya meza ya Bwana. Sasa hili fungu tukalitazame katika mtazamo tofauti na kitendo cha kushiriki damu na mwili wa Kristo. Tukatazame kama fungu ambalo Yesu anapozungumzia chakula anajizungumzia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tukaangalie, je, kama Yesu ni chakula ambacho tunakila, je, katika muktadha gani ambapo hawa wenye njaa wanaweza wakakila wakamla Yesu alafu wakashiba? Kuna unabii katika kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza inayowahusu wanawake 7. Hebu isome.
Naam, anasema na siku hiyo wanawake saba
Na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu
Moja, wakisema, tutakula chakula chetu
Wakisema tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe,
na kuvaa nguo zetu lakini tuitwe kwa jina lako,
lakini tuitwe kwa jina
lako, utuondolee aibu yetu.
utuondolee aibu. Hivi unabii wangapi wanaielewa vizuri? Ayo, Isaya. Unabii huu kimsingi, wanawake wanaozungumzwa hapa si wanawake wa kimwili, ni wanawake katika muktadha wa kanisa. Na neno saba ni neno la utimilifu. Kwa hiyo si lazima yawe saba, yanaweza akawa zaidi ya hapo, lakini neno saba ni neno la utimilifu, akizungumza ya kwamba kuna makanisa, kutatokea kundi la makanisa ambalo wao hawana haja na chakula cha mume, halo, wala hawana haja na mavazi ya nini, bali wanataka jina, halo, wanataka tu wao waitwe Wakristo, yani waitwe kwa jina la yule mume, lakini mavazi yake hapana, chakula chake hapana. Mavazi ni matendo ya haki na chakula ni neno la nani? Twende tuone, je, Yesu ni chakula cha uzima? Je, Yesu ni neno? Yohana 1 mstari wa kwanza.
Naam, anasema hapo mwanzo kulikuwako
Hapo mwanzo kulikuwapo nini?
neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
Neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu.
naye neno alikuwa.
Naye neno alikuwa ni nani? Hebu endelea.
Fungu la pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu,
Huyo mwanzo alikuwa kwa nani?
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Na vyote vilifanyika kwa huyo mwanzo,
wala pasipo yeye hakufanyika chochote.
wala pasipo. Kwa hiyo neno anayezungumzwa moja kwa moja atakuwa nani? Yesu. Kama ni Yesu, Yesu huyu ni neno, na kule anasema mimi ni chakula, mnaweza mkanilila. Ndio maana wale wanawake saba wanapojitokeza wanasema sisi hatutaki chakula chako, si lazima tushike neno hilo. Wangapi wanaanza kunielewa? Wala sisi hatuna haja na mavazi, yaani matendo yetu yanatutosheleza, hatuna haja ya kuokolewa kwa haki yako, haki ya Kristo. Hivyo basi tunaomba tu tuitwe kwa jina lako, aibu yetu isionekane. Hivi niwaulize swali, kama mtu akijitokeza hapa akatangaza, mimi kuanzia leo, akatangaza hadharani, mimi ni mchungaji aliyetumwa na shetani kuja kuhubiri habari njema, wangapi wataenda? Halo? Yaani mchungaji amesimama pale barabarani akasema, Bwana shetani asifiwe, mimi ni mchungaji nimetumwa na shetani kuleta habari za kishetani. Kuna mtu atamuelewa? Ndio maana anasema sisi tuna shida na jina, ili utuhifadhia aibu yetu tusiaibike, wasije wakagundua ya kwamba tumetumwa na Ibilisi wakati tunavaa taswira nyingine. Tunaomba tuitwe tu Wakristo, ila chakula ni cha kwetu. Heri wenye njaa na kiu ya nini? Yaani wao shida yao ni jina. Hivyo kwa namna hiyo wanachokisema muda fulani hata ikikinzana na neno la Mungu haiwapi shida. Na katika ulimwengu huu kuna watu ambao wameingia kwenye mtego wa kutafuta namna ya kujitetea wasishike neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wametafuta namna nzuri ya kujitetea ili wakwepe wajibu wao katika neno la nani? Na kuna mtumishi mmoja nilimuona, Mungu aturehemu, anasema Biblia, hata hivyo Biblia kuna baadhi ya misemo inatumika. Naomba uchukue tahadhari kubwa sana. Kuna watu wanasema Biblia ni pori, mliwahi kuwasikia? Na wengine wanasema Biblia ni msitu mnene.
Ukiingia humo utapotea. Sasa swali, yani Mungu ana haja kutuletea msitu? Alafu huo msitu anataka tuusome tuelewe msitu. Wanasema Biblia hata hivyo iliandikwa tu na watu walikaa wakajiongeza. Unajua mtu anapokuambia jambo, you have thinking capacity, reason it. Yaani wewe mtu anakuambia Biblia imeandikwa na mtu, swali, kwani vitabu vilivyoandikwa na watu si vipo vingi? Mbona vingine vinapita na wakati, Biblia haipiti na wakati? Si mnasoma edition nyingi sana? Vipo vya kiada na ziada na nini. Kitabu kilichoandikwa na akili ya mwanadamu lazima itafika hatua itakosa nini? Itakosa kuendana na wakati. Lazima ifanyiwe editing, edition. Lakini hichi kitabu, fungu hilo hilo naweza nikahubiri hapa sasa hivi, baada ya masaa mawili nikirudishwa kwenye kibweta, fungu hilo hilo ninahubiri kitu kingine tofauti na kile, na ujumbe ni ule ule. Kwa sababu anayeongoza hapa si mwanadamu, ni neno la Mungu. Ndio maana kwenye syllabus za darasani mkiwa mnajifunza kwa mfano labda tuseme theory yoyote ambayo mnaweza mkajifunza, sawa? Theory yoyote, theory za kifizikia, za kijiografia juu ya uumbaji, wakina Big Bang theory, sijui continental drifting theory. Swali, mwalimu akikufundisha theory hii form 3 wa mwakani nao wanafundishwa theory hiyo hiyo kwa staili ile ile, kwa maelezo yale yale. Ila neno la Mungu, leo nikitoka hapa akaja mchungaji mwingine akahubiri neno hili kama vile hajawahi kuhubiria toka ulimwengu ufanyaje? Kwa sababu hili neno aliongozwi na mwanadamu. Kuna nguvu ya Mungu inayofanya hili neno linenwe. Alafu kuna watu wanaanza kuilinganisha kwamba ni kaneno ambako kuna watu walikaa wakatengeneza kabibilia fulani hivi, na hata wajishughulishi kusoma neno la Mungu. Katika dunia ya leo, miongoni mwa crisis katika ulimwengu huu ni imani. Na mimi watu wa Mungu, ngoja niwaambie tu ukweli. Kuweni makini sana na wahubiri. Kuna mhubiri mmoja kama mlimuona kwenye mitandao ya kijamii, alitoa onyo kwamba yeye mwenyewe anasema mimi mwenyewe ni mchungaji wa madhehebu haya ya kimaombezi. Mlimuona huyo jamaa? Wangapi waliona hiyo clip? Amfuatilii mtandao au kwenye mitandao nyewe mnaangalia nini watu wa Mungu? Sitamtaja kwa jina, lakini clip yake ilisambaa sana. Akawa mimi mwenyewe ninafanya kazi kwenye haya madhehebu yetu ya kimaombezi, ila chukueni tahadhari. Watu leo wameondoka kwenye msingi wa neno, wanawasikiliza wahubiri. Hapo ndipo mgogoro unapoanzia. Watu hawana kiu ya kusoma neno, hawana njaa ya neno la Mungu. Wanahitaji mhubiri awaelekeze, alafu akishawaelekeza mhubiri anawaambia nimetumwa na Mungu. Yaani mhubiri anawaambia nilioteshwa ndoto na Mungu, akawaambia nyie wote niwapeleke porini mkafunge mkafe. Si mmesema yule Mkenya? Yaani ana kabisa, alafu yeye mwenyewe anakula. Mimi nilimwona amekamatwa na afya yake tu nzuri, wakati wenzake wamekufa porini mpaka juzi almost watu 100 na sehemu. Eti anawaambia watu twendeni porini mkafe, alafu mkifa mnaenda kukutana na Yesu. Kuwa wa kwanza kufa. Kwa nini we mtu anakuongoza alafu yeye mwenyewe Haendi kufunga afe. Hauwezi ukajiongeza. Lazima tujilishe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwaambie, kuna watu wanafanya biashara ya maji, wanawaambia ni maji ya upako, na watangazia ile ni biashara kama biashara nyingine. Lazima ureason. Watu wa Mungu, tumepewa akili, tuzitumie. Tusipotumia akili zetu, we are going to perish. Hivi kuna mmoja sitamtaja, mimi siko hapa kutaja majina ya watu, ila nawapo uhalisia wa maisha. Mtu anakuambia maji ya uhai chupa ndogo, anakuambia ni maji ya upako, na unaona kabisa imeandika uhai. Halo, eti anakuambia nimeiombea. Sasa swali, kwa nini akachukue maji kiwandani aje akuuzie? Kuna mtu alikuja hapa Dodoma akauza maji chupa moja ile ndogo, akauza 2000 chupa moja. Watu wamejaa hivi wanang'ang'ania maji ya upako, maji ya upako. Sawa? Tufanye tu mahesabu rahisi. Si pale Sabasaba kuna watu walikuwa wanauza maji mpaka 300 na bado wanapata faida. Hivi kiwandani inachukua kwa shilingi ngapi? Tuseme mfano 200, sina uhakika sana, ila tuseme 200. Sawa, maximum. Amesafirisha kutoka kule mpaka huku kwa gharama zake, labda gari hapo mafuta labda 800,000. Akaweka hapa Dodoma. Yeye akauza chupa moja shilingi elfu ngapi? Akawauzia watu 2000. Huyo jamani bado ni mwenzako? Hela aliyopiga hapo bado ni mwenzako? Wewe unatembea tu maji ya upako, maji ya upako. Alafu jinsi maji ya upako yanavyoongezeka ndivyo shida zinavyozidi. Kama endapo maji ya upako yangekuwa yanatibu, Benjamin Mkapa kusingekuwa na utitiri wa wagonjwa. Madaktari wangerelax. Kwa sababu si kuna maji ya upako yanaweza yakatibu, yakaponya. Shida bado ziko pale pale. Alafu lazima ujioji, kama huyu jamaa lengo ni kuombea maji yatuponye, kwa nini asiseme? Kwa nini asiseme kila mtu na aje na maji yake? Mnaanza kunielewa sasa? Yaani kwa nini asiseme jamani kila mtu aje na maji yake, alafu hayo maji nitayaombea mkanywe? Anataka ununue ya kwake, kwani akiombea ya kwako hayaponyi? Uende dukani ununue maji yako ya 500, alafu mwambie sasa askofu ombea hiyo. Yaani mpaka yeye aende achukue akuuzie, alafu anakuuzia kwa bei ya juu, kisha mtu anakuambia maji ya upako, mtapigwa mpaka mkomae. Halo, mimi nawaambia ni ukweli. Twende kwenye neno la nani? Yaani tutatapeliwa, tutapigwa mpaka tuseme ndio, yes. Twende kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kila kitu, na kama unahitaji kuwasiliana na Mungu ni kwa njia ya kusoma neno na maombi basi la Ukristo. Yesu ndiye neno, na tunaposoma neno tunakula chakula halisi ambacho hakijachakachuliwa, chakula ambacho hakina shida. Sasa nyie na sisi leo tumekaa kuwasikiliza wahubiri na propaganda, alafu tukitoka hapo tunaamini pasipo kwenda kuchunguza hicho ambacho tumefundishwa. Hivi hebu ngoja nisome nielewe, nisome kwa kurudia rudia, kwa maombi mengi, nisome nielewe. Ukishaelewa neno la Mungu, acha kuitilia mashaka. Neno la Mungu halikosei. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria.
Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo nini?
Pasipo sheria.
Pasipo sheria. Mpaka 24.
Warumi 3:21 hadi 24. Inashuhudiwa na Torati na manabii. 22.
Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo.
Ni haki
Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani
haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote wanaofanyaje?
katika Yesu Kristo kwa wote waaminio.
Wanaoamini. Ni haki ya Mungu iliyo katika Yesu Kristo kwa wote wanaofanyaje? Kimsingi kinachotufanya tustahili, nilisema wakati nafundisha kuwa maskini, tunachokifanya tustahili ni haki ya Kristo. Ni haki ya Kristo. Na haki ya Kristo haituondoi kwenye utiifu wa neno la Mungu. Haki ya Kristo inathibitisha utiifu wetu kwenye neno la nani? Neno la Mungu. Naomba nisome nukuu hii ya mwisho. Anasema katika kitabu cha Mlima wa Baraka ukurasa 31, anasema sio kwa kujitesa nafsi wala kwa kujitaabisha wala si kwa zawadi ama kwa kujinyima. Si kwa kujitesa au kwa kujinyima sana ambapo haki yaweza kupatikana, ila haki inatolewa bure kwa kila roho yenye njaa na kiu ya kutaka kuipokea. Bwana Yesu asifiwe. Haki inatolewa bure kwa kila roho yenye njaa na kiu ya kutaka kufanyaje? Sio kwa kujitesa, rafiki yangu. Kuna mmoja siku moja akaja akaambia, yaani sisi kila wiki tunakesha kanisani asubuhi na jioni. Sasa alikuwa dada fulani, siku hiyo nikaenda kwenye mgahawa wake, hakufungua mgahawa. Baadaye nikamuuliza shida ni nini? Mbona haujafungua mgahawa? Akasema sisi tunakeshaga kanisani usiku kucha tukiwa tunaomba. Na kweli unawasikia kabisa wanaomba, sababu kuna wenzetu wanaomba kwa kelele za kutosha. Na unasikia kabisa kelele za kutosha, watu wanaomba huko. Kwa hiyo mchana huwa akaenda kulala kwa sababu ana usingizi, kwa sababu alikesha usiku kucha. Nikamuuliza swali, hivi kwa nini ulikesha ukiwa unaomba? Akasema ili nivunje vunje nguvu za shetani. Okay, ili uvunje. Unapaswa kukesha mara ngapi ili uzivunje kabisa, yani nguvu zote ziishe? Akasema haina kikomo, hata kukesha wiki nzima. Kwa hiyo kimsingi tuwe watu wa maombi, ila tusijitese nafsi zetu kama sehemu ya kutaka uthibitisho wa haki yetu kwa nani? Kwa sababu usingizi nao ni nini? Ni afya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, turudi kwenye neno la Mungu na kutafuta haki ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sio falsafa za watu, si maneno ya watu, si hadithi za watu. Wala ninapohitimisha, rafiki yangu ulioko hapa, kila mmoja ukimwona mtu yoyote anaanza kujitetea kutoshika neno la Mungu, chukua naye tahadhari kubwa sana. Huyo amejivika ngozi ya kondoo ila ndani ni mbwa mwitu. Yaani mtu akianza tu, unajua hilo fungu nalo tusishughulike nalo sana. Hata hivyo hayo ni ya Wayahudi. My Jesus. Kuna mtu mmoja akaniambia Agano la Kale limepitwa na wakati. Sawa? Mimi waga naenda swali kwa swali, na mimi nikamuuliza, unaamini Mungu aliumba mbingu na nchi? Akasema ndio. Unaipata wapi hiyo? Halo? Aya. Nikamuuliza tena, unaamini wana wa Israeli waliokolewa kutoka Misri na walipasua bahari ya Shamu wakatembea kwenye njia kavu? Akasema ndio. Unaitoa wapi? Mungu atusaidie. Yaani wewe unasema Agano la Kale imepita na wakati, alafu unasimama jukwani unaanza kutuambia wana wa Israeli walipita bahari ya Shamu wakamtukuza Mungu. Unaisoma wapi kama sio Agano la Kale?
Mungu ametupa akili tuzitumie. Kama hatuwezi tukazitumia, tutapotea, tunaangalia hivi hivi, kwa sababu tuliamini kila anachokisema mtu tayari huyo ni mwanadamu, amezaliwa na mwanamke kama wewe ulivyozaliwa na mama yako, amenyonya kama wewe, yeye ni mwanadamu. Kwa hiyo mpatie nafasi yake, lakini nafasi ya kwanza mpatie nani? Mungu. Acha kuamini kila kitu kinachokuja mbele yako unakipokea tu, unakipokea tu, unakipokea tu. Digest. Ukiona ina mashaka achana nacho. Lazima usimame kwenye neno ambalo halina mashaka na maswali mengi. Watu wa Mungu, heri wenye njaa na kiu ya nini? Hao watafanyaje? Watashibishwa. Tushibe neno la nani? Neno la Mungu. Sauti ni yake Bwana, kwenda na ni tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita zawadi atatoa, nani atakayejibu? Nipo Bwana nitume. Kama huwezi safari, hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika waweza kuutangaza upendo wa Mwokozi, ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono, roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, Kama kuna mtu ambaye anasema ninahitaji kumfuata Mungu kwa njia ya ubatizo na kulishika neno la kweli na kulitii neno la Mungu peke yake, si hadithi za watu, si maneno mazuri ninayoambiwa na watu, bali ni kujishibisha kwa neno la Mungu, naomba apite hapa mbele. Kama kuna mtu ambaye anatamani, hajawahi kubatizwa, yupo ndani ya kanisa hajawahi kubatizwa, na makambi haya angetamani ashiriki katika tendo la ubatizo, ama mgeni lakini anasema ninahitaji niende majini siku ya Sabato nimkiri Yesu kwa njia ya ubatizo, ninaomba apite hapa mbele tunaporudia beti moja la mwisho. Roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha aliyokupa ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume. Rafiki yangu, kama upo unahitaji kubatizwa, usiogope kupita mbele. Unajitoa kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mbingu. Hata hivyo mwenyewe mimi mwenyewe naokolewa kwa neema. Halo? Yes. Mwenye mbingu ni Yesu. Sasa usiogope kumfuata Yesu. Mfuate. Usiogope macho ya watu. Watu hawana mbingu hawa. Mwenye mbingu ni Mungu. Mfuate yeye. Nafasi bado ipo. Wala sitaki kusema sana, nafasi bado ipo. Kama unahitaji ubatizo na moyoni mwako unaona kabisa unasadiki nahitaji nibatizwe, usisubiri sana. Nafasi ipo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtukufu, umetufundisha heri wenye njaa na kiu ya haki utawashibisha. Na tumeona neno lako ni chakula na haki yako ndio ambayo inatustahilisha. Ninakuomba Yesu utupatie shauku ya kujilisha neno lako. Na Bwana, tukae chini ya haki yako, tusijitukuze, tusijitafutie haki zetu, kwa maana hazitatupeleka popote. Neema yako iwe juu yetu Bwana, ili neno hili iweze kudumu ndani ya mioyo yetu. Siku ujapo Baba, tukulaki mawinguni. Ninaomba hayo nikiamini ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Basi nawashukuruni sana. Tukutane hapo kesho. Mungu awabariki sana.